Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu sana, karibu sana katika kipindi chako kipya kabisa kinachokwenda kwa jina la Maktaba ya Jamii. Na Maktaba ya Jamii imesheheni mambo mengi sana ndani yake. Maktaba ya Jamii imebeba muktadha mzima wa masuala mbalimbali yaliyomo katika jamii. Kwa mfano, masuala ya afya, siasa, uchumi, elimu na kadhalika. Siku ya leo ninakukaribisha katika kipindi hiki. Studioni uko nami Alex Mabinza, mtangazaji wako, na niko na mgeni ambaye utamfahamu hapo baadaye. Ni mgeni mashuhuri, ni mtu mkubwa kabisa katika taifa letu, na ameweza kututembelea katika studio zetu za Uhondo Online TV hapa Dodoma, na tutazungumza naye kwa mapana na marefu kuhusiana na mambo kadha wa kadha katika jamii. Ili kujua ni mada gani ambayo inatukutanisha siku ya leo, basi endelea kuwa pamoja nasi sana.
Asante sana baba.
Asante. Unaitwa nani, labda pengine kwa faida ya watazamaji wasiokufahamu katika kipindi hiki cha Maktaba ya Jamii?
Ninaitwa Askofu David Lemi wa kanisa la Omega Holy Spirit International Church.
Baba Askofu, hongera sana na karibu sana katika kipindi cha Maktaba ya Jamii.
Asante sana na Mungu awabariki. Nimefurahia kuwa pamoja nanyi mahali hapa.
Asante Baba Askofu, unajisikiaje kuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kupata nafasi ya kuingia katika studio za Uhondo Online TV hapa Dodoma na kushiriki kwa mara ya kwanza kabisa kipindi cha Maktaba ya Jamii siku ya leo?
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni kama nimepata upendeleo wa kushiriki kwa habari ya masuala ambayo tutakwenda kuyajadili katika Uhondo Studio. Mungu awabariki na kazi yenu ni njema.
Asante sana Baba Askofu Lemi, na tunakushukuru sana kwa leo kuwa pamoja na sisi hapa.
Amen. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Baba Askofu David Lema kutoka katika kanisa la Omega Holy Spirit Church of Tanzania. Ni Archbishop, ni kiongozi mkuu wa huduma hiyo. Nimemwalika leo studio ili kusudi tuweze kujadili nafasi ya viongozi wa dini katika jamii. Nafasi ya viongozi wa dini katika jamii. Ni kwa namna gani ambavyo viongozi wa dini wana nafasi katika jamii zetu. Tunapozungumzia masuala mbalimbali, kwa mfano maadili, tunapozungumzia amani, tunapozungumzia umoja, tunapozungumzia upendo, ni kwa kiasi gani viongozi wa dini wana nafasi katika jamii? Ndio maana leo studioni nimemwalika Baba Askofu David Lemi David wa kanisa la Omega Holy Spirit Church of Tanzania kama nilivyosema, na moja kwa moja Baba Askofu tuweze kuifungua mada yetu katika siku ya leo.
Asante sana mtangazaji.
Nafasi yenu ni ipi hasa katika jamii?
Tunaweza kusema kwamba nafasi yetu kama viongozi wa dini ni kubwa katika jamii. Kwanza kabisa ukiangalia kwamba sisi ndio taasisi iliyo mama, taasisi iliyo na watu. Kwa maana hiyo nafasi yetu katika kudumisha maadili, amani na utulivu ni ya hali ya juu sana, na serikali inatutegemea kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama nilivyosema kwamba sisi ni taasisi mama, tunaishi na jamii, na lengo letu la utumishi wetu ni kuwafanya watu waishi katika hali ya amani na utulivu.
Asante sana Baba Askofu. Lakini pengine mtazamaji anaweza kuwa anajiuliza ya kwamba labda pengine yeye hana dini, haamini katika Uislamu, haamini katika Ukristo huko ulipo wewe, pengine hana dini ya aina yoyote. Na tumewahi kusikia wako hata baadhi ya watu mashuhuri hapa Tanzania na wengine walishakuwa viongozi hapa Tanzania na walijinasibisha wazi kabisa ya kwamba hawana dini. Je, kwa watu ambao hawana dini bado mchango wenu upo ama?
Ni kweli kabisa mchango wetu bado upo, kwa sababu mchango ulio wa kwanza na mkubwa kabisa ni kuliombea taifa. Tunapofanya maombi kwa ajili ya taifa hatubagui ya kwamba huyu hana dini au huyu ana dini. Hiyo ndio mchango ulio mkubwa. Lakini mchango wa pili unakuja katika kushirikiana kwa njia ya ushauri na kwa kulieneza neno la Mungu watu wanapopokea, kwa sababu maadili yanaanzia katika imani, yanaanzia katika dini, na ndio maana sasa tunasema mchango wetu ni mkubwa sana. Kwa njia hiyo, hata kama mtu sio muumini wa dhehebu liwalo lote, lakini madam ni Mtanzania, anapata mchango wetu kwa njia ya maombi yetu.
Amen. Baba Askofu, umenijibu kikamilifu na umenijibu vizuri. Lakini pia labda watazamaji na Watanzania kwa ujumla na hususan wapenzi wa kipindi cha Maktaba ya Jamii wangependa kutambua tofauti yenu ni ipi hasa na wanasiasa. Maana kuna wakati tunawaona viongozi wa dini mkiwa mnajishughulisha kwenye masuala mbalimbali ya kisiasa, tunawaona mkiwa mnahudhuria kwenye viapo mbalimbali vya viongozi, tunawaona mkiwa mnahudhuria kwenye makongamano mbalimbali.
Kuna tofauti gani kati yenu nyinyi na wanasiasa, ama mnafanya kazi zinazoshabihiana?
Asante sana. Kiongozi wa dini ni mtu anayewakilisha Mungu, ni mtumishi wa Mungu, si mwanasiasa. Lakini mchango wetu ni mkubwa sana katika jamii kama nilivyosema. Moja ya mchango ni kuomba, lakini haitoshi kuomba tu, ni pamoja na kutoa ushauri. Hivyo unapoona viongozi wa dini tunajumuika, wakati mwingine tunaweza kwenda kwa wanasiasa tukiwa na lengo lile lile tu, sio tu kuomba, lakini pamoja na kushauri ili kudumisha amani na maadili.
Naam. Sasa Baba Askofu, tunaendelea. Je, kuna Watanzania pia wakati mwingine wangependa kufahamu kwamba kuna tofauti gani kati yenu ninyi na wanasiasa?
Yes, mwanzoni nimezungumzia hilo ya kwamba sisi tofauti yetu na wanasiasa, wanasiasa wanapokuwa katika mambo ya siasa, sisi tuko katika kumwakilisha Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni wa jamii yote. Mwanasiasa anaweza akasimama kwa ajili ya chama chake, lakini sisi ni kwa ajili ya watu wote.
Lakini Baba Askofu, tumewahi kushuhudia baadhi ya viongozi wa dini hapa Tanzania na wengine ni wakubwa kabisa hapa nchini Tanzania wakijinabaisha ama wakionyesha wazi kabisa ya kwamba wao wako katika mlengo fulani wa kisiasa. Hili likoje katika upande wenu wa dini? Si makosa?
Inapotokea kwamba mtu amekuwa na ubinafsi na ubaguzi, hili ni swala la mtu binafsi. Hilo ni tatizo la mtu binafsi, lakini kiongozi kama kiongozi wa dini ni wa watu wote na kwa ajili ya kumwakilisha Mungu katika ulimwengu. Kwa maana hiyo, mchango wa dini ni wa jamii yote ya Watanzania.
Asante Baba Askofu, ninakumbuka kisa kimoja kwenye Biblia ambacho kinamtaja mtumishi wa Mungu Yusufu, baadaye akaja kuwa kiongozi, yani waziri mkuu. Bila shaka alikuwa ni mwanasiasa pale.
Hapana, hakuwa mwanasiasa, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ni mtu ambaye alijawa upendo, na ndio maana hata alipokwenda mbele ya mfalme alitoa ushauri, na ushauri ambao ulinufaisha taifa. Na si hivyo tu, tukifuatilia sana tunaona mpaka mataifa yalikwenda kununua chakula katika nchi ile, na hivyo hakuwa na ubaguzi, lakini kitu ambacho kilikuwa kimetawala ulikuwa ni upendo.
Nafasi yenu ni ipi katika amani ya Tanzania? Tunapojivuna kwamba taifa hili ni taifa lenye amani na hata dunia nzima tunasifika kwamba Tanzania ni bara lenye amani. Ninyi kama viongozi wa dini mnajivunia jambo hili kwa kiasi gani?
Ni swala la kumshukuru Mungu sana, na nafikiri ni mapenzi ya Mungu kuchagua taifa hili kulifanya kuwa taifa la amani. Lakini haliwezi tu kuwa taifa la amani bila watu wenyewe kuwa na utulivu na amani. Na amani ambayo tulionayo ni ya kujivunia kweli. Hata viongozi wa nchi, viongozi wa taifa wanazungumzia swala hili. Na kitu kimoja ambacho Watanzania tuko nacho, hatukukaa katika misingi ya ukabila, na sababu hiyo, na si tuna ukabila na bali hatuna udini, tunaishi kwa kupendana. Hili ni swala la msingi sana, na hata mara nyingi unaweza kumsikia hata kiongozi wetu rais anasema tupendane. Ni swala ambalo ni jema na la kumpendeza Mungu na kumshukuru Mungu sana.
Baba Askofu, mnashirikianaje na serikali katika kuchagiza masuala ya amani, upendo na ushirikiano miongoni mwa jamii? Mnashirikiana nao kwa kiasi gani hasa?
Ushirikiano wetu na serikali kwa kweli ni mzuri katika sehemu yetu ya kuombea na kushauri viongozi wa dini, na tuna uhuru mkubwa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu jukumu letu ni kufikisha maadili, neno la Mungu, ili neno la Mungu lilete maadili. Hivi karibuni unaweza ukaona miumbo wa maadili ni kwa sababu ya utandawazi na maisha magumu, lakini bado jamii za dini tunajitahidi kwa kiasi kikubwa, na tunashukuru ya kwamba nafasi hiyo tunayo.
Jamii ya dini mnajitahidi kwa kiasi kikubwa na mnashukuru kwamba nafasi hiyo mnayo, lakini bado pamekuwa na dukuduku miongoni mwa jamii ya kwamba baadhi ya wafuasi wenu katika makanisa na katika ibada zenu mnazokwenda wamekuwa pengine wakiongoza katika masuala ya maadili, hata wakati mwingine kuvaa mavazi ambayo yanakiuka maadili. Hili mnalizungumziaje Baba Askofu?
Ndiyo, nimetangulia kuzungumza utandawazi. Tunapozungumza utandawazi ni utamaduni wa kigeni ambao unaenea. Kwa mfano, mambo mengi ni yanaigwa kutoka katika simu, kutoka katika TV na vitu hivyo. Sasa utandawazi ndio unaharibu maadili. Lakini sio hivyo tu, tunapozungumzia kwamba hali ya uchumi, unakuta kwamba maisha magumu, mtu anaweza kukaa mbali na wazazi wake au mbali na neno la Mungu akafanya mambo yake. Hivi ndivyo vimesababisha na kuchangia kuharibu maadili ya taifa letu. Lakini kanisa tunajitahidi kwa sehemu kubwa tukishirikiana na serikali.
Naam, Baba Askofu, tumeona mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, wakati mwingine na Arusha, viongozi wa dini kule wakiandaa matamasha makubwa yenye kuombea amani taifa na kadhalika. Dodoma mko wapi hasa? Tunaona kama mmelala kabisa, mmesinzia. Dodoma mko wapi?
Hapana, sio kweli. Dodoma bado tumefanya mikutano mikubwa tu mahali hapa, tumeandaa kuombea taifa, na sio hapa tu. Ninamshukuru Mungu ya kwamba nimekuwa kiongozi wa amani ya mkoa nikiwa Mwanza, na baadaye nimekuja hapa bado nimeendelea kuwa mwanachama wa kiongozi wa amani ambao tumechanganyana madhehebu yote. Nashukuru na hata serikali inatutambua. Wakati mwingine tumeitwa hata na mkuu wa polisi tukishirikiana kwa masuala haya. Ndio. Kwa hivyo serikali na sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na kwa kushirikiana kuliko kwenyewe.
Asante Baba Askofu. Mwisho mwisho, kwa kumalizia malizia katika maktaba ya jamii, labda mchango wenu ni upi katika jamii kwa ujumla? Sasa tunapozungumzia maadili, tunapozungumzia amani, tunapozungumzia upendo, tunapozungumzia hata katika level ya ndoa, kuto kuvunja ndoa, kuokoa ndoa na kadhalika, nafasi yenu hasa kabisa imekuwa ni ipi kwa jumla?
Kubwa kabisa ni kushauri na kuombea, na bado tumeendelea kushauri na kujenga jamii ambayo inampenda Mungu na kushikamana kufanya kazi pamoja na serikali yetu.
Kama ukalipewa nafasi ya kutamka neno moja tu la kuweza kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungalisemaje?
Ukweli ningemshukuru sana Rais kwa kazi yake njema anayoifanya katika taifa letu na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwanza kabisa jitihada zake za kufanya kazi bila ubaguzi na kujali wanyonge ni swala ambalo ningempongeza sana. Maendeleo ambayo anayafanya na kuyaonyesha kwa jamii ya Tanzania ni moyo mkubwa wa kujitolea. Tunapoona vitu kama hivyo, tujue ya kwamba rais wetu ana mzigo mkubwa sana na ambao hatupaswi kuacha kumwombea hata siku moja, kwa sababu anapokuwa anafanya kazi kubwa kama zile, lazima anafikiria usiku halali, na wakati mwingine anachoka kutokana na hivyo. Kwa hivyo ni jukumu letu wa Tanzania kumwombea kwa dhati na kumsaidia mara moja anapokuwa katika utekelezaji.
Kumwombea kwa dhati na kumsaidia mara moja anapokuwa katika utekelezaji. Kumwombea kwa dhati na kumpongeza katika jitihada ambazo amekuwa akizifanya katika taifa hili. Haya si maneno yangu, ni maneno ya kiongozi mkuu wa kanisa la Omega Holy Spirit Church of Tanzania. Si mwingine ni Askofu Daktari huyu Lemi David Lemi kutoka hapa Dodoma, Tanzania. Nilimwalika katika studio zetu za Uhondo siku ya leo, nikamkaribisha katika kipindi hiki cha Maktaba ya Jamii, naye bila kusita ameweza kufika. Baba Askofu, nikushukuru tena kwa mara nyingine.
Asante sana baba, niwatakie kazi njema Uhondo. Kazi yenu ni njema na Mungu awabariki sana katika kuitanabaisha jamii ya Watanzania.
Amina Baba Askofu. Na mwishoni mwishoni, labda pengine ungewaambia Watanzania na watazamaji wa Uhondo TV ni huduma yako inapatikana wapi hasa?
Ninapatikana hapa Dodoma Nzuguni, lakini ninashauri vile vile kama tunapokuwa tunamuunga mkono rais wetu, tuende tujiandikishe na tupige kura.
Tuende tujiandikishe na tupige kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba, mwezi unaofuata. Nilikuwa naye Baba Askofu Dr. Lemi David. Mtazamaji wa Uhondo TV, asante sana kwa wewe ambaye basi umekuwa ukitutazama na kufuatilia kipindi hiki tangu hapo mwanzo tulipoanza mpaka hivi sasa tunapotia nukta ya mwisho katika kipindi hiki. Sina la ziada. Ulikuwa nami Alex Mabinza, the boss wa Maktaba ya Jamii, na studioni kama nilivyosema nilikuwa naye Dr. Lemi David Lemi, kiongozi mkuu wa kanisa la Holy Spirit Church of Tanzania. Tumezungumza mengi, tumezungumza nafasi yao kama viongozi wa dini katika mchango wao katika masuala mazima ya maadili, amani, upendo, umoja, ushirikiano na kadhalika. Hadi wakati mwingine, asante. Nyuma ya kamera director wangu, Director Box, asante sana, asante sana. Mungu akubariki. God bless you.